Kidogo. Habari za saizi jamani. Naitwa Fanuel John Masamaki, maarufu kama Zero Brainer au Mr. Makoti. Yeah. Wengi wananifahamu kupitia video za mpira, lakini kiuhalisia sipo nilipoanzia. Nilianza tasnia hii mwaka 2023 na content yangu ya kwanza haikuwa content ya sports kama tunavyodhani, bali ilikuwa ni normal comedy. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna siku nikatengeneza video moja ambayo inahusiana na sports, na video hiyo ilipokea mashabiki wengi sana, yaani ilipokea taswira kubwa, na ndipo nilipoona kwamba huku ndipo nastahili kuwepo, yani kimaanisha sports. Nakumbuka video hiyo ilikuwa ni video kuhusu Simba na Yanga, ndio video yangu ya kwanza ya sports 2023, ilikuwa ni mwezi wa 4. Nikaanza kucheza video za sports, lakini kuna siku pia nilitengeneza video kuhusu Ronaldo. Video ile ndio ilifungua milango yangu yote. Ilikuwa ni mtangazaji tu akitafsiri kuhusu Ronaldo, lakini mwisho wa siku ikawa nimepata wafuasi wengi sana kupitia ile video. Kwa hiyo wakati naanza sikuwa nimeanza na labda na kamera kali na computers za kueditia. Nilianza na simu, na simu yenyewe ilikuwa ina quality ndogo sana. Yaani kiufupi ilikuwa haina ubora ambao unahitajika. Na pia kuna sometimes ilikuwa nafika mpaka sema kushutia nakuwa nakosa, naenda kuazima kwa jirani ili tu ni shoot, afu baada nikisha post tu namsha simu yake. Kwa hiyo maana kwamba nilipoanzia ni pagumu, lakini nitakuanzia hapo ulipo. Ya, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kadri siku za kuzidi kwenda na kutokana na maudhui ambayo nayafanya nipata mafanikio makubwa sana. Kwanza, fanikio langu kubwa kwanza ambalo nimelipata ni kuwa na wafuasi wengi East Africa upande wa TikTok, kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 15.6. Ya, kwa nimekuwa East Africa wa kwanza kuwa na wafuasi wengi, lakini nilipoanzia palikuwa panatisha kwa sababu ya miundombinu ambayo nilikuwa nayo, vifaa nilivyokuwa navyo, mazingira kutengeneza content. Kuna watu wengine wanakuambia kwamba unachokifanya sio sahihi au unapoteza muda, lakini mimi sikujali, kwa maana ni kitu ambacho nakipenda na pia kipo kwenye damu yangu. Lakini kiuhalisia mimi ni mtu wa sports. Na mafanikio mengine ambayo niliyapata ni kuwa nominated kwenye tuzo ya Global Soccer Awards mwaka 2023. Tuzo ambayo kwa upande wa sports ni tuzo kubwa namba 3, watu wa sports wanaelewa. Ya, ikopo ya kwanza ni Ballon d'Or, FIFA na Global Soccer Awards ndio tuzo namba 3 kwa ukubwa duniani kwenye upande wa sports. Nilikuwa nominated na nilikuwa pia East Africa wa kwanza kuwa nominated kwenye tuzo kama zile pale. Lakini sikufanikiwa kushinda. Lakini mafanikio kwa hapo nilipata. Pia mwaka huu mwanzoni nilishinda tuzo ya TikTok ambayo ilifanyika kwa South Africa kwenye kipengele cha Sports Creator of the Year. Kwa hiyo mafanikio makubwa ambayo nimeyapata ni kama hilo. Na pia samahani nimesahau kwenye Global Soccer Awards nilikuwa nominated kwenye kipengele cha Best Social Media Influencer. Kwa hiyo ina maana kwamba nilipoanzia ni kwenye jamani, unajua saa nyingine ukiwa unaelezea ulipoanzia kuna sometimes unataka kutoa machozi, lakini unajua kama unadanganya. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba nilipoanzia mimi ni pagumu, lakini nilithubutu kuanza kwa maana nina passion, nina love na niliamini ninachokifanya. Na pia mafanikio mengine ambayo nilipata kupitia nilipoanzia ni kuwa na timu kubwa ambayo imeniwezesha nimeweza kumudu maisha pamoja na hali yetu ya kila siku. Nilikuwa kwenye timu yangu na watu 12, timu ambayo niko nayo na watu 12.
Kuna watu ambao wanafanya nao content, na kuna watu ambao wanahusika na graphic design, na kuna watu ambao wanahusika na masoko, na kuna wengine ambao wanahusika na creativity, kana kwamba content hii usifanye, hii fanya, hii ina maudhui mabaya, hii ina maudhui mazuri. Na kingine ambacho kimenisaidia, kimefanikiwa kwa nacho ni kuwa nominated au kuwa kutajwa kwenye TikTok Discovery List ya mwaka 2025 katika creators bora 50 duniani wa kutazama mwaka huu, nipo kwenye listi. Kwa hiyo najivunia sana kwa hilo. Na changamoto ambazo tumezipitia kupitia kwanza tulipoanzia, changamoto ni nyingi kama nilivyosema kuhusu miundombinu, vifaa, afu na pia kutoaminika na watu. Kwa maana watu wengi wanaamini kwamba ili ufanikiwe lazima upite njia fulani, na ili ufanikiwe lazima ushikwe mkono na mtu fulani, na ili ufanikiwe ni lazima uwe na vifaa fulani, lakini hatukukubali kupata changamoto kama zile. Na kitu kingine ambacho nataka kuongelea ni kuhusu mtazamo. Mtazamo ambao mimi niko nao kwa sasa ni kutokana na nilipoanzia, ninaamini kwamba kila mtu ana nafasi ya kukua. Kama mimi nilipokuwa kwenye sehemu ya kimtandao, japokuwa na safari ndefu, lakini palipofika sasa kila mtu ana nafasi ya kufika na mimi nilipo. Kwa maana kama nilianza na simu ya kawaida, kama nilianza na simu ya kawaida, nianza nikiwa kwanza niko peke yangu mpaka kuja kuwa na timu kubwa kama ile pale. Kwa maana kwamba kila mmoja ana nafasi kufika sehemu nilipofika mimi na kufika sehemu na zaidi hapa nilipofika, ila tuzingatie vitu fulani. Cha kwanza ni kuwa na passion, cha pili kuwa na ni kuthubutu yani, na cha tatu ni kuangalia aina ya content unayotengeneza. Kwangu mimi nitashauri watu wengi sana, ili hata kama kuvuka borders wazingatie sana lugha, aina ya content, kwa maana kama wewe ni content creator inabidi uzingatie sana sehemu ya lugha. Mimi nimejaribu kutumia vitendo sana, kwa maana nikiamini kwamba lugha na mipaka yake. Kwa upande wa Kiswahili na mipaka yake, English na mipaka yake, pia Kichina ina mipaka yake, lakini kutumia vitendo kila mmoja anaweza kaelewa nini unamaanisha, afu na inaweza ikakupa community kubwa sana. Na pia kwanza nilipoanzia na mpaka sasa, na pia ningependa kutoa wito kwa makampuni kwamba watazame ma content creators, kwa maana ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye upande wa social medias, na pia ni watu ambao wanakuwa kwa kasi kwa sasa, kwa maana ukiangalia ndio watu ambao wana namba kubwa kwenye upande wa social medias na yeah, kama hivyo. Na kitu kingine, samahani jamaa, samahani kwa maana hii stage imenichanganya. Kwa sababu napanda hapa nifikiri niko South, nitachukua tuzo. Yako ukondo kama hivyo jamaa. Nashukuru sana.
Nashukuru sana, tupige makofi Zero Brainer tafadhali. Ah, usiondoke, usiondoke, usiondoke. Wewe swali moja la nyongeza tu kwako. Kwanza hongera sana. You're doing amazing things. Niko na swali moja. Ulisema ulianzia na simu ambayo ilikuwa haina resolution nzuri na saa zingine unaenda kuwazima vifaa kwa wengine. Unaweza kuongea dakika moja kuhusiana na hilo peke yake, jinsi ulivyoanza na hata pesa ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho.
Yaani wakati naanza ilikuwa kwanza baada ya kumaliza elimu yangu, nimekaa mtaani sina cha kufanya, nikaanza kuona video mtandaoni na nilikuwa namkubali sana Khaby Lame, na sisi wote tunamfahamu kwa sababu ya video zake anakuwa haongei, ni vitendo. Lakini sasa mimi sina kipato kikubwa cha kufanya vile, na wala sina labda ni simu kali ya kufanya kinachokifanya kama Khaby Lame, kwa sababu tu nilikuwa napenda kufanya, nikasema naanza hivyo hivyo. Kwa hiyo nilianza na simu ambayo ukirekodi wewe mwenyewe, baada ya kurekodi ukienda kutazama ile video unaogopa, yani inakuwa na ukungu sana. Kwa hiyo video yangu ya kwanza kati natengeneza ilikuwa ni video ambayo mimi mwenyewe nikiposti Baadaye najua kuchukulia tu like na like ngapi. Alafu yani hata mtu mwingine asingekuonyesha kwamba kwa sababu nitachekwa. Lakini kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Enoch, kidogo alikuwa na simu ambayo ina quality nzuri, kwa ni Samsung. Kwa hiyo mimi hapa na mazima na shoot content na post kwenye na login kwenye ile simu yake na post. Baada ya hapo naja natulia. Na kuhusu bando, kuna muda ndio unakosa bando, ila kuna wale wataalamu wa kukopa tunaelewa kwenye Tigo pale tunanivushe kwenye hela sikopa tunanivushe. Kwa hiyo unajiongeza kidesign, unapata bando, una post. Baada ya hapo unasikilizia tena. Kwa hiyo kiuhalisia nimeanzia pagumu.
Umetisha sana. One more time please.